Madai mengi ya wahuni kuingilia maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z yanapoendelea kujitokeza. Vijana kutoka kaunti ya Siaya wameandamana wakighadhabikia swala la wahuni wanaodai wamelipwa ili kuvuruga mipango yao ya maandamano ya amani. Hapa wakikashifu vikali tendo la wahuni kuwapiga na kuwaumiza.
Vijana power! Power. Vijana power! Power. Sisi kama Gen Z wa Siaya, ile kitu imetuka tutoke kwa barabara ni hii. Tunaona hata county government ya Siaya imekuwa mbovu, ni kama tu county government ya nchi yetu mzima. Ndio maana ambapo tumeamua sisi kama wana youth wa Siaya tutoka nje ili tuandamane na tuambie ukweli sababu yetu ya kuandamana. Ile kitu nataka nijue ni hii ambayo nauliza county government ya Siaya na area MCA wa town. Nataka kujua nani ambaye alikuwa na hire goons, kwa sababu sisi tunaandamana, tunataka haki yetu, na wao wanafanya kazi ya kuhire goons wakuje watupige. Hasa tunasema hivi, hatutakuwa kwa kaunti yetu ambayo tunadhulumiwa.
Vijana hao wamesema kuwa lengo kuu la maandamano ni kupigania haki zao na kutaka serikali ya kaunti kuwajibika kuhusu mabilioni ya pesa wanayopokea kutoka kwa serikali kuu.
Hii ni sauti kutoka kwa Youthman. Sisi kama Youthman tunatoka Tempo. Hii ifikie Orengo kwamba hatutapigwa na tunapigania haki yetu.
Pia wamelalamikia swala la serikali ya kaunti hiyo kuwapa kazi wazee na kuacha vijana nyuma, wakisema vijana wengi wamekosa ajira na hivyo kupitia hali ngumu katika juhudi za kujiendeleza kimaisha.
Okay, I would like to take this dispensation to address the nation over the issue that are happening here in Siaya that have led to the indignation that and uprise of the youth today here in Siaya. We are categorically questioning the accountability of funds that are coming in Siaya. Most of our young people are not employed, but we have realized that even those people who are retired, some people even who have been in government for so many years, are the people who are absorbed in the government of Siaya. We are requesting to address Governor Orengo, of which he has failed and decided to, instead of coming to listen to what we are trying to address, the grievances we have in Siaya, he is not willing to come and listen to the voice of the people. And that is the same mistake that the national government did. We have issues which are tangible that can transform and change the history of Siaya.
Caroline Moema, Undugu TV.